Zanzibar, Rais wa mwaka wa Zanzibar, Rais wa mwaka 2015 wa Zanzibar. Asanteni. Mheshimiwa mwenyekiti wetu Profesa Haruna Lipumba, Mheshimiwa Katibu Mkuu na mgombea rasmi wa urais, waheshimiwa viongozi wote, itifaki inaizingatia. Hapa nina kazi moja tu. Kazi yangu iliyopo hapa sasa hivi ni vijana wa Maalim Seif kumkabidhi mwenyewe Maalim Seif vijana wake. Vijana hawa tunawakabidhi kazi. Tunawakabidhi kazi ya kumpeleka Maalim Seif Ikulu. Mara hii vijana ndio watakaofanya kazi. Kwa Mheshimiwa Maalim Seif, na kuomba uje uonane na makamanda wa vijana hawa au wakuu wa vijana hawa ili nikukabidhi rasmi kuanzia leo mpaka tarehe 25 Oktoba, tarehe 26 wakupeleke Ikulu. Mheshimiwa Naibu, Mheshimiwa Katibu Mkuu na mgombea wetu wa urais wa Zanzibar, na kuomba kwa heshima zote uje nikukabidhi vijana hawa.
Haya, mpenzi mtazamaji, hayo ndio yanayoendelea katika uwanja wa Kibandamaiti hapa ambapo Mheshimiwa Ismail Jussa ambaye ni kaimu mkurugenzi wa habari, uenezi na mahusiano na umma anaendelea kuelezea yale maudhui ambayo aliyoyakusudia hapa. Na sasa vijana wamekabidhiwa kwa
Mikono juu, mikono juu vijana, mikono juu vijana. Asante, asante. Na walobakia uwanjani wainue.
Uwanjani wainue picha juu sasa kumuonyesha Maalim kwa wameungana mkono na yeye kukabidhiwa kwao. Mwenye bango ainue juu, mwenye bango ainue juu. Haki! Hawa ni masupervisor ambao viongozi wa majimbo yote 32 ya Unguja. Ni majimbo 32 ya Unguja. Na Wapemba wana siku yao Jumamosi kama leo, watakabidhiwa kwa Pemba. Kwa hivyo hawa wanapokea mikono kwa niaba. Lete dumba, lete dumba kibaba, lete dumba kibaba.
Haya, mtazamaji, ni kidumba kicho katika uwanja huu wa Kibandamaiti ambapo tayari vijana wameshakabidhiwa kwa Maalim Seif Sharif Hamad kwa ajili ya kuiendeleza hii kazi ya kumfikisha katika Ikulu ya Zanzibar pale baada ya uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba mwaka huu. Na tukiendelea katika historia yake tu fupi kwa upande wa kisiasa, Maalim Seif Sharif Hamad anasema kwamba kwa yeye baadaye Maalim Seif alianza kuingia katika masuala ya siasa, ambapo mwaka 1977 aliteuliwa kuwa waziri wa elimu na utamaduni na mjumbe wa Baraza la Mapinduzi. Lakini mwaka 1977 hadi mwaka 1987 alikuwa mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM na kuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama hicho katika miaka hiyo. Lakini mwaka 1982 hadi mwaka 1987 alikuwa mkuu wa idara ya uchumi na mipango ya Chama cha Mapinduzi, na mwaka 1984 aliteuliwa kuwa waziri kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar hadi mwaka 1988 hapo ambapo katika mchakato huo wote ni katika tu harakati za kisiasa. Lakini baadaye alipata misukosuko tu ya kisiasa ilianza kumkumba Maalim, ambapo Januari mwaka 1987 alipoteza nafasi ya waziri kiongozi na mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Baadaye alikuwa rais wa Zanzibar Idris Abdul Wakil kutangaza kulivunja baraza la mawaziri.
Haki ndio sababu tukataka kuiondoa CCM madarakani moja hii.
Tumsikilize Mheshimiwa Jussa.
Endelea Mheshimiwa Naibu. Haki!
Haki sawa kwa nani? Mwaka 2015. Mwaka 2015. Vijana, Maalim Seif mmempokea? Mtamfikisha Ikulu? Mtamfikisha Ikulu?
Rasmi mgombea wenu mwaka 2015, muhakikishe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mnamfikisha Ikulu inshallah. Asanteni sana.